Uhaba wa oksijeni ambao unadaiwa kuendelea kuripotiwa katika baadhi ya taasisi za matibabu huku idadi ya maambukizi ikiendelea kuongezeka. Kwa mujibu wa takwimu za wagonjwa waliolazwa, zaidi ya wagonjwa 500 wako kwenye oksijeni, huku wasiwasi ukiibuka kuhusiana na uwezekano wa idadi hii kupanda zaidi. Gatete Njoroge sasa anaangazia masaibu ya wagonjwa na hali ilivyo katika hospitali kadhaa humu nchini.
Let us take care of ourselves. It's still out here. If you're not vaccinated, please get vaccinated. If you're not taking care of yourself, please take care of yourself.
Ni ombi la Muthoni Mugai kwa Wakenya, ombi analosema limechangiwa na namna virusi vya korona vinavyowahangaisha mamia ya Wakenya. Muthoni ananieleza kuwa dadake ni mmoja wa wale waliopata maambukizi mapema wiki hii.
She was complaining of chest pains and alikuwa anakohoa kohoa.
Alielekea hadi katika hospitali ya Mama Lucy ambako alipimwa na kupatikana kuwa na virusi hivyo kabla ya kuwekwa kwenye oksijeni akisubiri kuhamishwa hadi katika hospitali ya Mbagathi.
In between waiting for the ambulance to arrive, so many people were being brought in for the same reason. I remember counting 25 patients in 45 minutes. They were being brought in for the same reason. They had the same symptoms. You could see them. Walikuwa wana, or they were gasping for air. Others hawako wanaweza kutembea, wengine walikuwa wanaletwa na wheelchairs, wengine walikuwa wanafikishwa hapo in the emergency section and then wanabebwa na wapendwa wao. So it was so bad.
Baada ya subira ya saa 5, Muthoni anatueleza kuwa ambulensi iliwasili kutoka hospitali ya Mbagathi na moja kwa moja akasafirishwa hadi katika kituo cha kuhudumia wagonjwa wa korona, wakiwaacha nyuma wagonjwa wengine wakisubiri kusafirishwa. Dadake Muthoni aliweza kupata kitanda na kuwekwa oksijeni akiwa tu miongoni mwa wagonjwa 551 ambao wamelazwa katika hospitali 21 zinazowashughulikia wagonjwa wa korona jijini. Wagonjwa 107 wako katika chumba cha wagonjwa wa hali mahututi huku wengine 124 wakiwa kwa oksijeni. Idadi hii ikipelekea kujaa kwa baadhi ya hospitali jijini.
Are a facility licensed by the government of Kenya to handle 43 cases of COVID-19 as an isolation unit. 8 dedicated critical care units. All of them, as we speak, are full. That does not mean we are not getting calls. We are getting 10 to 15 calls every single day for patients who require ICU, and we are not able to help.
Kulingana na Ongeri, kuna haja ya serikali kuweka mikakati zaidi kudhibiti hali inayoendelea kuwa mbaya kila uchao.
We are going to get into a much worse crisis in the next few days. We are going to lose lives, and we have to be familiar with that situation. If we are not going to take actions to reduce the crisis, we might not be able to cope.
Haya yanajiri huku kaunti za Nairobi, Mombasa na Kiambu zikiongoza katika idadi ya maambukizi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.